Ni mjanja. Kwa hiyo MWAKINYO kashinda.
Lakini mimi Hassan namshauri kama mimi Hassan Mwakinyo inabidi aongeze, ajifunze kushambulia.
Kushambulia.
Uwezo anao, physical yupo physical.
Uwezo anao.
Mwakinyo kwa mtu wa kawaida ambaye alipigwa hizo ngumi za tumbo nyingi, kwa mtu wa kawaida ama na mazoezi ana float, anapoteza nguvu.
Ana float
Lakini MWAKINYO yuko vizuri sana physical.
Sasa unaambiwa anavuta gari.
Vizuri.
Lakini ukiangalia zile ile aliyokuwa anapiga ile migumi ile ya mwanzo ya nguvu kichizi, yani akipiga
Mimi sikopisha huko.
Ndio na wala majaji.
yani akipiga anakuja issue ambayo ina hapa sema issue ambayo sema kama kawa mdogo mdogo mzee
Oya wana vipi? Poa kama kawa. Aje jomba. Oya vipi? Poa kama kawa. Obomba. Ishu vipi? Isha zinaenda. Naona kibishibishi mko kijiweni. Leo dili hamna nini mwanangu?
karibu karibu sana hapa leo jua kali, sinaona mwenyewe jua kali, alafu hamna kinachoeleweka, tusubiri tu baadaye baadaye.
Hivi kwenye pikipiki kukiwa na mvua ndo kuna wateja au kukiwa na jua ndo kuna wateja?
Hivi kukiwa kuna jua ndo freshi,
Nilikuwa najua kama hivyo.
Zile riziki tu.
sababu mvua ikinyesha wewe utapandaje? Wewe hivi kwa mfano hivyo upo hivyo utapanda bodaboda
Njoo mwanangu.
Sasa ndo ina maana bajaji mwanangu karibu mwana.
na mvua inanyesha?
Sina maana bajaji kwa bajaji zina
Hapo mvua bajaji hapo fresh, ila bodaboda si ndio hivyo, tutapambana na hali zetu.
Oh, jana tumeangalia zile ngumi mbona sijaelewa elewa. Yule mshikaji kashinda imekuwaje?
Yani mimi ninavyoona, yani uwezo ukapigwa ukiwa nyumbani, lakini kupigwa kapigwa
Ah, mbona watu wanapigwa knockout bwana
nini kwa pointi.
Knockout ndio kweli.
Sasa ile si pointi, kwa pointi huwezi ukapigwa nyumbani.
Kwa pointi ya upigwe nyumbani.
Kwa pointi yani kama yule jamaa angekuwa mjanja yule, angepiga zile nyingi. Alafu angempiga mwanzoni, yani kama ampiga knockout angeshinda. Ila alikuwa anasubiri point. Hata mimi ndo ningekuwa ndo jaji, mimi nampa mshikaji wa Tanzania.
Huwezi kweli.
Lakini pambano lenyewe lilikuwaje?
Hapo unajua kuhusu Mwakinyo.
Bwana, ile pambano kwa Mwakinyo kwanza alizingua, ila kuliko wale wa mwanzoni mwanzoni wale walikuwa wanapambana vile vitasa vile, wale wa mabibo mabibo wale kina Mfaume Mfaume wale ndo walipiga show.
Mshua boda.
Ila huu Mwakinyo
Yule Mfaume anapendewa nini? Kwa sababu niliona kama ndo alikuwa na mashabiki wengi kuliko hata Mwakinyo pale uwanja.
yule mfalme wa kinesi ile, yani ile kinesi pale mabibo pale wote, yani washikaji zake pale wanamjua na yeye, alafu akiwa anapiga kweli zile mtu unaona ina kuingia kweli, ndio maana
Njoo mwanangu kaya.
Basi wewe ilikuwaje ule mshikaji saka na nini?
anapendwa.
Nani Mwakinyo? Kapigwa.
Sasa kapigwa imekuwaje ameshinda si ndo
Sasa kashinda siku kama nyumbani, maana mapointi yale.
eh?
Wewe ngumi mpaka chini wewe kaanguka angeanguka yule.
Ile lakini Mwakinyo sikateleza ile hajapigwa ngumi ile.
Kateleza wapi? Kateleza bila mbona hajateleza hivi wakati anatembea? Si msukosuko ndio maana anateleza.
Kwa watu wamepata kile ambacho
Kashinda bana,
Hamna
walikuwa wanakitarajia.
kashinda.
kushinda ile kushinda point, yani sehemu yote ya point upendeleo.
Hivi mwanangu ilikuwaje?
Hamna.
Simuona pale kuna 96 kwa 96, sio 94 nyingine mbili tu.
Oh, wewe tulia basi sababu wewe kabla sio mbongo. Mwanangu ilikuwaje? Wewe unaona Mwakinyo alipigwa alishinda.
Sio kama sipendelei.
Mwakinyo sijui niliona kama alipewa ushindi tu free kwa sababu yupo nyumbani.
Hapo nyumbani.
Alipewa tu ushindi wa bure bure.
Oh, babu tuondoke basi.
Kwa sababu ile pale naona kama alipigwa.
Mwanzo wamemzuia hata gloves zake haja nani hajavaa na nini. Mwanangu endelea kusoma soma gazeti kama
Ile pale niliona kama nani, kama sijui kuna dawa fulani aliwekewa kule kwenye nani.
kwenye dawa hamna cha dawa mwanangu. Zile gloves unawekaje dawa sasa?
Ndumba ndumba, si unajua?
Sasa nani ameweka dawa kwenye ngumi?
Sasa kwani walitoa zile nani?
Zile gloves wamezitoa, so wanasema kwamba kuna kiwango cha gloves ambacho kinatakiwa kwenye kila pambano.
Yaani zile zilikuwa
Kwenda pimiwa ulingoni.
Basi niliona kama yule nani alishikwa na mashaka ndo najua labda imekuwa ndumba
Sasa mimi sijui kwa sababu na mimi nimeshangaa kwa sababu najua kule ndani lazima.
ila sikia huyo hivi nyinyi mnabishana huyo Mwakinyo boya tu, Mwakinyo huyo mpaki sijui paki yao sijui nani, wote maboya.
kule.
Ishu Molinga. Kwani mmeona goli la Molinga alilofunga, aliwafunga wale wajinga wajinga kule Alliance?
Yes. Hapo ndio umegusa sehemu yenyewe.
Sasa
Sasa kwani ngoja ngoja dizo. Molinga kweli amefunga. Molinga ana goli 4.
Goli 4 lakini zote za kideo. Yani kwanza magoli yake kwanza ukiangalia ni ukicheki, kapiga mpiga yule Polisi Tanzania yani bao la kideo yani. Yuko mbali yani hapa mpaka kule golikipa hapo kama kilomita 7 anatungua. Huyo mwenyewe.
Sasa yule jamaa atafunga magoli ya nani ya faulu tu kwa sababu magoli yake mangapi ya faulu kati ya magoli yaliyofunga?
Magoli manne amefunga magoli 4, ana magoli mawili ya faulo.
Matatu si matatu yote ya faulu. Mawili, si ndio? Kwa hiyo yeye uwezo wake ni kwenye faulu. Sababu hiyo ni nusu, 50% faulu, 50% magoli ya Mungu.
Ndo. Lakini ni nani hiyo ni nusu kwa nusu yani. Yani yule pale tofauti na mjinga mmoja hivi na shangaa yani eti
Yule Kagere vipi?
Sio nusu kwa nusu.
huyo
Wewe huwezi funga magoli manne ya faulu moja ufunge na namna gani useme nusu kwa nusu? Hiyo unatudanganya.
Yule nani? Kwani yule na Kagere vipi?
Sasa wewe faulu nao si goli vile vile, si utaalamu
Kagere.
Oya babu.
ule kufunga eti.
Eti yule
Mbona wengine faulu wanapiga nje. Wanapiga nje. Faulu goli vile vile kiutaalamu.
Kagere wa kuotea yule.
Kagere?
Yaani Kagere wa kuotea.
Wewe Kagere ndo wakumfananisha na Molinga?
Kagere mechi ngapi hajafunga?
Ah, hamna.
Mechi ngapi hajafunga?
Kagere anakaa tu kwenye nafasi tu.
Eh?
Kacheza mechi ngapi na hajafunga mechi ngapi?
Sema Kagere anajua kukaa kwenye nafasi.
Kagere. Wamecheza na Tanzania Prison. Amehaha mpaka ametolewa. Si mjinga mjinga huyu.
Kwani ukicheza mpira lazima
Inasubiri mpira umfuate.
Sema Kagere anajua kucheza na position.
kwani tuongee ukweli, Molinga Kacheza mechi ngapi na amefunga mechi ngapi?
We Yule Molinga mwanangu, Molinga nakwambia lile jamaa lile mwili lile.
Lakini Kagere ule msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, si ndio? Msimu huu mpaka sasa hivi ana goli 8. Molinga ana goli 4, si ndio? Na Molinga wakati anakuja Yanga msimu mzima alikuwa hajacheza. Si ndio? Kwa hiyo mnaamini ya kwamba sasa hivi Molinga anaweza kama mfungaji bora endapo akitimiza hizo mechi?
Yaani kwanza
Anaweza kuwa mfungaji bora.
Sasa wewe ashapigwa magoli 4, 8 kwa 4 wapi na wapi?
Kwa sababu muonekano wake
sasa si mechi sita wamecheza mechi 7.
Kagere kacheza mechi ngapi?
Sawa, hata kama mechi 7, mimi na magoli 8 wewe na 4.
Sasa si 7 sasa bado
Wewe wapi na wapi utakuwaje mfungaji bora?
Umecheza mechi ngapi?
hajacheza na KMC, pana mechi hapo.
Wewe una uhakika atafunga?
Hajacheza tena litafunga hat-trick lile lijinga lile.
Atafunga tu.
Huo yani ile likiachiwa achiwa muda
Wewe ngoja uone tu.
Watoto wanamuemea, wanasema wewe Molinga sisi tunamtaka vile vile.
linapiga hat-trick. Hapo sasa na linakabwa na watu wanne wanne watano. Sasa Kagere
Alafu tukiachana na hiyo, mbona Simba wanafukuza kocha, Yanga wanafukuza kocha? Hizi timu zinaigana.
kwani Simba washamfukuza?
Si hayupo hata mazoezini kocha mwenyewe aondoka.
Mimi nilisikia tetesi kwa yule kocha sijui alienda Afrika Kusini bila kutoa taarifa, sijui alifanyaje.
Anatakiwa na Spurs yule mjinga Mourinho kamtimulia hadi.
hata kwa na Spurs.
Kwa Spurs
Mourinho mjinga.
kwa
Mwenyewe ndo katibu nini?
Mourinho mjinga katibu.
Sasa ngoja, jamaa anatakiwa na Spurs afa kaenda South. Kwani Spurs
alienda South, tetezi mpaka anakuja kufukuzwa, alienda South hajatoa taarifa yoyote kwenye klabu.
Yaani yule jamaa taarifa alizozitoa, hebu nenda kauze bwana wewe, achana na Molinga. Wewe kauze huko mjinga mjinga. Unafikiria Kagere boya boya tu.
oya, sasa wanasemaje ameendaje South wakati anatakiwa na nani?
Yaani yule pale unajua kasafiri vipi? Ujue ulimwengu, ndege limepanda ndege likaenda zake kaunga huko kwenye kuungaunga, kaenda zake Spurs kule, sijui huko mambele, afu anaporudi kapitia South pale. Sasa South kwa Madiba kuna mshikaji wake unasikia alikuwa ameenda kusalimiana naye, afu ndo akaunganisha.
Sasa issue ya kwamba anaenda timu ya South imetoka.
Sasa kwa kuwa wao wamekariri kwamba katotokea South,
Umemuona South
Wamuona South.
kwa hiyo ndo issue.
Na sasa ngoja, kwanza mimi ngoja nikuulize kitu kimoja. Mimi nikikuaga naenda Sinza Mori, si ndio? Alafu nikienda madukani, wewe shida iko wapi?
Tunataka tukuone huko Mori. Yaani sisi kama sisi tukikuona tukuone huko Mori. Ila tukikuona hapo madukani.
Mimi sishakuaga lakini naondoka. Au issue ni kwa sababu aliagia airport.
Yaani hapo wewe unakaa wewe uelewi. Uelewi kwa nini anakabwa. Kwamba wewe umesema unaenda South, si ndio?
Jamaa anatisha.
Sasa
Molinga
Sasa mbona mnatoa tena kwenye mada mnakuja kwenye mada yenu nyingine huko
yeah.
Picha tumeiona hapa, picha ya
nani?
Molinga, umeona kocha
mtu.
Huyu Molinga.
Molinga wewe.
Tumeona kifaa hapa.
Ya Molinga.
Sasa alipofika kule akawa amesahau kuaga. Angeaga vizuri yule jamaa yule.
Kama jana kuzungumza tap tap.
Watu wasinge afu mazoezini nasikia saizi kule bwana.
Pasi moja ya kisigino alitoa hiyo ilikuwa
Yaani mazoezini
Laini.
maridhawa sana.
wachezaji kwanza hawaendi mazoezini.
Hawaendi kweli?
Wanaenda wachezaji 10 sijui 18.
Nani hajaenda?
Kuna yule mjinga mjinga yule mweusi Shibobu alijaenda.
Hajaenda.
Hata hichi hajaenda.
Kwanza kocha ameondoka.
Inawezekana Claude hujamuona labda.
Kwanza kocha yule wewe, mbona ile siku ya kwanza ya kitambi kama vile jamaa alikuwa anaonekana mazoezi.
Hayupo. Kitambi.
Siku ile kitambi anakicheka.
Kitambi. Basi atakuwa alienda siku moja.
Sababu wanasema nini?
Sababu kwani wanataja? Hapo inaonekana yule pale wanaelewana sana na yule Uchebe.
Ni mvurugano. Uchebe.
Na kale kengine kale kasheva kwenye mabao 6 kale.
Nako akaenda.
Na akaendi wewe
Kweli. Mbona issue hiyo unaona bana?
alafu ukiwauliza sasa wasema yaani kuna wachezaji wengi wa kuzungumzia. Na mwingine tena naye mkorofi yule achezi lakini hataki kwenda.
Lakini yule mlipili issue ya bwana mimi hata sielewi.
Mlipili yule.
Unajua kuna mchezaji mimi ukiniambia leo nitakwambia hata pale Simba haondoki. Mlipili anasifiwa kila siku mchezaji mzuri, lakini nafasi Simba hapa.
Sasa labda
Ndio hivyo. Yule midfield wenu wa kimataifa Ndemla anasifiwa kila siku. Lakini yule Ndemla kama anasifiwa kwa nini hata timu ya taifa haitwagi? Hivi Ndemla ana nini?
yani Ndemla,
Mbona hata timu ya taifa haitwagi? Lakini kila mtu anakusikia kwamba midfield mzuri.
lakini Ndemla bwana, Ndemla mimi unajua mimi naangaliaga Yanga, yani yule akienda Yanga pale anaweza akacheza.
Ndemla.
Au tia maji aende akaokoe jahazi Singida.
Singida.
Unajua Singida wanapata sababu.
Singida sasa unajua shida ya Ndemla, Ndemla hataki kwenda timu ndogo.
Timu ndogo tangu toka pale kimeshuka.
Yaani Ndemla yeye anataka leo akitoka aende Yanga, akitoka aende Azam.
Yanga. Azam labda.
Azam.
Unaona? Kwa sababu na nyie kila siku mnamsifia, mnamwambia bonge la mchezaji si la nini.
Lakini unajua ukiwa Azam kidogo mwanangu, wewe usimalize shughuli zako zote ndo uje mwanangu.
Mbona niangalia?
Azam.
Unajua Azam wanasema ni timu kubwa, lakini unajua Azam ya kawaida kwa sababu
Azam wana ubingwa brother wa hivi karibuni. Azam amechukua ubingwa hivi karibuni. Ukiacha ukitoa Simba na Yanga, nani mwingine amechukua ubingwa hivi karibuni?
sasa ule
Huwezi kuwakatalia. Hapo Azam wameinvest, wana uwanja, wana kambi yao nzuri.
kwani
Kwenye maisha yale ya timu, unasikia? Kwenye maisha ya timu huwezi kuondoa Azam.
hata Yanga wana uwanja ukaunda ule wanaotengeneza wanaoboresha
Yanga wana uwanja kwa. Sasa Yanga wana uwanja.
Wewe hujui.
pale kaunda pale.
Kaunda nini ameandikaje pale?
Ya wapi?
Alafu mwingine
Pale kaunda ameandikaje?
Amerika.
Kaunda
Wanaandikaje pale?
Sijasoma.
Ah, acha kuzingua bana.
Wameandika Kaunda Stadium.
Si uwanja tena muda mrefu.
Sasa ule uwanja gani mara?
mwingine kule Kigamboni kule kuna lile nani lile Kigamboni ile.
Si uwanja Kaunda.
Nimeona kwanza, nimeona grader kule Kigamboni. Vipi issue imeishia vipi?
Kule wanatengeneza afu kule sasa wanasema kule yani namna gani wanaweka na hostel pale kati, yani pale kati hostel fresh yani.
Lakini sio kama ile ndio kwa wanasema mwanzo issue ya kuigana, kwa sababu Simba wameanza kutengeneza uwanja, wanahamia uwanja wao tarehe 7. Alafu Yanga nao ndo wamehamia kwenye kutengeneza uwanja. Nao nafikiri watatuambia mwakani wanahamia. Kwa hiyo kuigana
Yanga ndo wameanza kutengeneza.
Ah, Yanga.
kwenye mazuri tukubali, si ndio?
La,
Eti mwanangu, kuigana kwenye mazuri fresh.
Eh. Fresh, kuigana kuna mazuri kitu cha muhimu hicho.
kwani hivi hadi
Kwa hiyo kama Simba amefanya, Yanga naye akifanya hilo la kuwapongeza.
kocha mwanangu
Yanga kafukuza kocha, Simba
Wamefanya vizuri.
Sababu ni mafanikio.
anafukuza.
Simba amefukuza kocha, Yanga
Yanga.
Yanga.
ameanza kufukuza kocha, Simba naye kafukuza.
Ah, sasa inategemea sababu unaweza kuwa umemfukuza kocha kwa mabaya. Alafu unawezekana timu yako wewe labda kocha hajazingua, unawezekana unataka kumfukuza tu kwa sababu mwenzako kamfukuza, unakosea.
Si ndio anaiga tu.
Yupi hajazingua? Sasa yupi amezingua na yupi hajazingua?
Alizingua wa kwanza kabisa kumfukuza kocha Yanga.
Yaani Yanga.
Zahera alikuwa na fiti kabisa.
Kwa nini mwanangu? Wewe
Zahera alikuwa na fiti kabisa.
Sasa timu ilikuwa inapoteza kila siku mwanangu.
Lakini unajua kuna tofauti kati ya yule Mkwasa na Zahera.
Zahera na Zahera eh.
Yaani kuna vitu viwili lakini havionekani.
Na Zahera hata ukiangalia type ya wachezaji waliotuletea kina Molinga, Molinga ni mchezaji mzuri. Sema hatujampa muda. Kwamba sisi tunataka mtu amefika msimu huu aanze kuonyesha tu msimu huu.
Yaani wewe umeongea,
Lakini sio wanataka kama Kagere.
Ni kitu eh?
yaani
Kagere kaja Simba msimu wa kwanza.
shwari inakuwaje?
Kaja Simba msimu wa kwanza, msimu huu akawa mfungaji bora, sio wanataka
Poa eh?
Ujue mpira watu wanachukulia mpira kama kazi rahisi bro.
hivyo?
Yaani kuna vitu ambavyo kitu kama mpira sio kitu kirahisi. Unaweza mpaka uje kwanza uingie kwenye mfumo, uweze kukaa na wenzako kwenye timu ile, muelewane. Sio kitu cha mwaka mmoja bro.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba ule Molinga alichukua muda.
Mimi naamini yani Yanga walifanya walikurupuka kweli kumfukuza kocha.
Bakala.
Kwa sababu kweli Zahera alituletea wachezaji wazuri. Molinga ni mchezaji mzuri. Uone hadi sasa hivi kwenye ligi anashinda, anafanya nini?
Oh, sister mnaenda?
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Umeona bro?
Mnaenda sister?
Kwa ndio hivyo, si tuangalie mambo mazuri tuige, mambo mabaya tusiige.
Kwa hiyo mfano hilo la kufukuza kocha, Yanga walikurupuka.
Eh. Yanga walikurupuka.
Simba
Simba mimi naona ni sawa, sababu ujue malengo ya Simba bro yalikuwa ni makubwa.
Simba walikuwa wanataka nini wenyewe?
Walikuwa wanataka kwenye klabu bingwa na walikuwa wanataka wafike mbali. Umeona?
Sasa kafikisha robo.
Eh?
Sasa unafukuzaje kocha na wakati
Wakati kafikisha robo.
Alifikisha kwenye matarajio yao eh.
Klabu bingwa mimi nimemuelewa mshikaji. Wewe ulikuwa una msimu uliopita walifika robo, si ndio?
Walifika robo. Kwamba msimu huu walitakiwa wafike hata nusu eh.
Msimu huu ilikuwa kwenda nusu finali au kwenda finali, si ndio?
Na ndo lengo la viongozi wa Simba.
Alafu wakatolewa kwenye hatua ya awali.
Awali eh.
Lakini unajua msimu uliopita Simba hata hawakuwa na lengo la kufika popote.
Si walifika.
Lakini
Ya hawakuwa na lengo hilo.
Si walifika. Unajua malengo yanaanzia pale ambapo uliishia nyuma, si ndio?
Ulipoishia moyo eh.
Kwa hiyo kama nyuma uliishia robo finali, lazima ufikirie nusu finali. Hauwezi kufikiria tena robo finali.
wakampa muda sasa hivi.
Sasa kwani kwa kufanikiwa
Sababu kafanya kaonyesha vizuri.
Sasa kwani Simba kwanza ngoja.
kwake? Kwani alicho
Simba wamemfukuza ule kocha kwa sababu ya matokeo uwanjani.
Hapana.
Kwa sababu ya utovu wa nidhamu wanavyosema, si ndio?
Mimi naona
Mbona Mkude wa mfukuzi kama utovu wa nidhamu?
kwani wana utovu gani? Yaani kuondoka siku moja
Mbona
Nani afukuza?
tu.
Mkude wa mfukuzi? Mkude na yule utovu wa nidhamu nani?
Kuondoka siku moja
Yaani Simba mimi ninavyoona Simba wamemfukuza yule kocha kutokana na matokeo ya uwanjani.
kwa kuiga.
Ah, wameiga.
Mfano mechi gani ya Simba?
Umeona?
Kwa nini
Wameiga kwa Yanga.
Walipopoteza kwenye klabu bingwa, yaani walipopoteza kule kwenye mashindano ya kimataifa kule ndo Simba walipomind zaidi.
wasimfukuze mtu mpira?
Basi angetolewa,
Sema wakashindwa kumwambia mapema kwa sababu kwenye ligi alikuwa anajitahidi. Umeona?
angefukuzwa siku zile zile.
Kwa wakawa wanamtafutia kigezo.
Au unaonaje?
Umeona?
Oh, ngoja.
Zile zile
Pale alipofungwa wametoka tu na Udisongo pale, mwanangu nakwambia wanachukua piga
Wakamfukuza.
Kwa hiyo ina maana nguvu yake ilianza kupotelea pale.
chini.
Ilianza kupotelea pale.
Walipopoteza tu kule kwa Udi Songo nguvu.
Hata imani kwa ya viongozi nao ilianza kupotelea pale walipopoteza, walipotoka kwenye mashindano. Kwa hiyo viongozi nao wakawa tena wamuamini sana.
Naye aliwahi kusema akasema kuna wachezaji alikuwa anataka waendelee kubaki akiwemo Okwi, lakini uongozi wakawaachia tu wakaondoka kirahisi, akiwemo Kotei uongozi wakawaachia wakaondoka kirahisi. Hiyo haiwezi kuwa lawama kwa viongozi.
Kwani wanacheza wachezaji wawili bana? Unajua muda mwingine unasema sema tu Okwi Okwi.
Unajua timu.
Sijui Kotei Kotei. Sasa hivi kwani Kotei
Unajua Simba walikosea walipomwachia.
Sasa si majembe yale.
Kotei Kotei, angalia.
Sasa kuondoka tunafikiria makambo, si ndio?
Kotei unakuja unamzungumzia huyo na nani Okwi, si ndio?
Mwangalie Juko, walimwachia Juko center back, hamna center back kama yule.
Haya, Juko wamekazingua. Lakini si wapo wachezaji wengine
Lakini
Na Juko sema Juko
wameletwa hapo.
yuko hata akiwa Simba alikuwa hapati nafasi brother.
hajazingua. Lakini brother ukiangalia Juko African kacheza timu ya Uganda, timu ya taifa mwanzo mwisho.
Timu yake ya taifa mechi zote alicheza nakumbuka.
Juko ni mchezaji mzuri sana. Tatizo unajua sisi hatujui kuenda wachezaji. Unajua wachezaji ni kama watoto wadogo bro. Juko inawezekana ana vitu vingi nje ya uwanja.
Okay.
Umeona? Na vile vitu sasa huwezi yeye kama anakufanyia kazi yako vizuri uwanjani, mwache afanye mambo yake.
Mambo yake ya nje. Kwa hiyo kama Mkude sasa hivi analaumiwa bwana, jamaa labda yuko kijiweni, jamaa kutwa labda mambo fulani
Ya nje. Juko alikuwa na mambo mengi sana. Mkude na maisha yake. Unajua kuna maisha ambayo huwezi kumbadilisha.
Anakunywa
Mtu kama Mkude tena huwezi kumbadilisha.
Abadilishi kiwe.
Hawezi huwezi kumbadilisha ni kutokana na mifumo yetu sisi.
Kwa hiyo inabidi uende naye kama anavyotaka.
Inabidi uende naye tu vile vile kutokana ni msela afu mpira anajua.
kisela hiyo shikaji shikaji.
Viongozi na nyinyi mmeshamkubali kwamba mpira anajua. Hivyo hivyo inabidi muende naye.
Kama kina Boba ndio hivyo wanapotea mapema wachezaji wazuri wanajua mpira wanaanza kupotea mapema.
Ila Boba ni afu Boba ni yule jamaa yule yani
Sisi sema kikubwa bro nini? Mifumo, si mifumo yetu ndio inatubana. Ndio maana yani kuna wachezaji wengi wanajua mpira lakini mifumo. Unakuta mtu kashakulia maisha ya kiuni, yani ni muuni tu, topic ni muuni.
Kwa hiyo yani nini?
Kwa hiyo mpaka uje mbadilishe mtu mzima, unafanya kazi.
Ulimpata kwenye uhuni wake, si ndio? Sababu wachezaji wengi wanaanzia ukubwani.
Wewe mpaka kwenye uuni wake. Sababu kama nani sasa mpaka kwenye timu za kiuni tu.
Unamkuta ametoka zake kwenye anacheza kitimu chake cha Uswahilini huko, unamchukua umemwona mzuri, unamleta hapa ile misingi ya huku chini ile
akina hata jina.
Ana.
hajafundishwa, hajapita kwenye academy wala nini. Ndio maana sasa hivi unaenda kwenye timu zinacheza ligi ya Chandiku unamkuta mchezaji ana miaka 30, kocha anaanza kumfundisha kutuliza mpira.
Na anaaminiwa anapewa namba kutoka
Yani kocha anaanza kumfundisha bwana, pigiwa hivi tuliza mpira hivi, ana miaka 30 huyo. Step ya kwanza ya kumfundisha mchezaji mpira ni ya kumwambia atulize, hata mtoto wako akiwa nyumbani. Yaani unampigia unamwambia tuliza, anatuliza, ndio ya kwanza.
na anatuliza
Yaani ya pili ndio unamwambia apige. Lakini leo miaka 30 mtu anafundishwa kupiga.
Anafundishwa.
Lakini Arsenal nao wametimua kocha.
Alafu unategemea
Arsenal nao issue nini?
Wewe sasa ila mimi naona labda
Arsenal acha wafanye hivyo tu. Acha wafanye hivyo tu. Arsenal acha wafanye hivyo.
Kwa nini?
Yeye kocha bwana amewazingua yani timu haina hawashindi game nyingi.
Hapo watu
Alafu unajua mashabiki bwana, na mashabiki mara nyingi wanapenda nini unajue? Wanapenda ushindi, wanapenda
matokeo
dili ile mwanangu, dili hilo.
matokeo.
Dili linaingia hilo mwanangu.
yani mshikaji yani
Hii simu bro. Si unajua kama
Sio dili linaingia saa hizi hapo unaitwa dili
mwezi wa mara yake ya mwisho kushinda ilikuwa mwezi wa 10 sijui mwezi wa 11. Yaani anaanza kushinda, ilinifurahisha mechi moja ile.
Tima.
Amecheza na Frank wale washikaji.
Hello. Ni aje?
Kaanza kuongoza kipindi cha kwanza.
Ni aje?
Kafunga. Watu wameshinda, akaja akapigwa mbili.
Bwana nipo Sinza hapo.
Lakini yule kocha watu wanasema mfumo wake ulikuwa haueleweki, anashambulia, ana defense au anafanya nini nini, haieleweki.
Hapana bado sijapeleka.
Issue ya Shaka ile naona kama vile ilimvuruga vuruga
Ya,
Unasikia?
fulani vile ya kumwambia ya kumuondoa Shaka
pale
Juzi nilipeleka sema nilikuwa na nguo nyingi sana chafu.
kwenye timu kwa sababu amewajibu vibaya mashabiki, kama vile wachezaji nao walianza kupoteza morali kwenye
unajua bwana, yani wao hata huko nje yani ni kama bongo.
Hamna yale yana, lakini hayana shida, sio machafu yale.
Unajua mchezaji akishakuwa tayari ana jina, afu lina juhudi linacheza, afu tena umempa unaodha.
Wiki nne vipi? Wiki moja tu tumalize, nilibadilisha ile moja. Juzi.
Unajua hata hii Yanga iliwakutaga msimu uliopita.
Ya nani?
Alivyotolewaga tu ule ndani ule, akachukua ajibu.
Hamna.
Kuna vitu yani vinatokea vile vidogo vidogo ambavyo mtu huwezi
Inatokea sasa.
Ile simu ndo nishaenda kuchukua yana tima.
kujua ndio ambavyo vinamaliza timu.
Kwa hiyo nafanya niagize nyingine.
Kwa hiyo sasa alipotoa tu yule Siaka yule kanyang'anya, afu akapiga ile biti, yani anapiga ubiti kabisa, mimi
Wakampa Auba.
Ni Jumatatu hiyo.
nakwambia wewe dogo sikupangi.
Sema bado sija confirm.
Sasa yule si ana washikaji zake.
Au sio?
Yaani kwenye timu kama timu kila mtu anakuwa ana wachezaji wake. Sasa wale washikaji zake ndio ambao wakawa wanamzingua.
Kwa hiyo ina maana yani ina maana timu ni sawa na sehemu nyingine yoyote ile ya kwamba kuna washikaji mnakuwa na group lenu, mna nini, mnaungana mkono.
Kwa hiyo wao ndio ambao wamekuja kumzingua. Kwa watu wanaenda tunacheza, tunaenda kwenye mazoezi, yani unaona du, yani washikaji hao wanacheza kichizi, wanacheza, lakini uwanjani mama hamna wanachokifanya.
Tena
Tia maji, tia maji.
Simba na Yanga vipi lakini mwanangu hapo jana? Simba na Yanga si Januari 4 nasikia. Vipi?
Kuhusu nini? Kushinda. Sasa hujui bana.
Yanga ashinda, Simba ashinda.
Lazima ashinde Yanga.
Yanga ashinda.
Yanga.
Tunakosana sasa. Kumbe unakuwa kwa pande yangu, kumbe sio mwanangu.
Sasa wewe Yanga mwenyewe atashindaje sasa?
Bado na Simba mwenyewe.
Yaani atafunga nani? Sasa ndo usemage sasa atafunga nani?
Wafungaji wengi.
Nani sasa?
Sasa nataka kufunga nani?
Mtamsajili nani?
Jana
Maana afu nasikia mnataka kumrudisha Niyonzima. Mmeishiwa ni wajinga.
Kwa hiyo issue sasa hivi issue ya usajili ya Niyonzima imefikia
Si ndo wanasema sasa hizi eti afu unajua Yanga bwana, Yanga. Oh, ndo wametuma mashushushu waende wakamfuatilie nani Niyonzima uwezo wake.
kwenda kumcheki.
Yaani sijui hawa, yaani wanamsajili mtu ambaye hawamwamini wenda, hawajui kama bado anacheza, kwa hiyo wanataka waende
Lakini Yanga si wanajua kwamba anacheza ule mshikaji, si karibia mechi zote anacheza timu yake.
kule kucheza kule tofauti. Sasa unajua unaweza ukawa unacheza afu hawaoni kiwango chako, kwa hiyo wanataka labda ndo mshikaji kama Mkwasa akasema dili fresh, mshikaji anarudi Kariakoo tena.
Nilikuwa naona na issue moja hivi wanataka kumrudisha Muilu. Ule Muilu mimi namkumbuka alikuwa mazoezini Yanga hawampangi, akapanga panga mechi mbili sijui. Mwisho kaondoka, sasa hivi anafanya vizuri, nasikia wanataka tena kumrudisha.
Yani ndo hapo sasa wewe Muiru tena atarudi atacheza namba ya nani tena? Kwa sababu yani kufunga yani kwa mechi ambayo yeye anacheza ukishangaa huko Kagera huko.
Sijui labda wenyewe wameona kwamba wanataka kupata nafasi pale.
Yeye anapata nafasi kutokana na wachezaji ambao anacheza nao. Kwa hiyo sasa
Mwanangu mbona tukaribishi mwanangu?
ukija kumrudisha
Haya boss.
tena atarudi yale yale ya zamani.
Ya kwamba atakosa tena nafasi. Mara nyingi kuna wachezaji wao wanaondoka kwenye timu alafu wakirudi wanakuwa bora, si kama alivyokuwa nani Pogba na Manchester.
Atakosa nafasi.
Pogba ametoka ameenda Juve, amerudi Manchester anaonekana mchezaji bora. Kwa hiyo Muilu naye inawezekana ikawa hivyo hivyo.
Sio kwa yani kwa kibongo bongo, yani ni wachache sana ambao yani huwa wanafanya vizuri. Yani labda aondoke labda kama alikuwa kama mdogo mdogo kama hivyo kwa Sheva kipindi kile.
Unasema kwamba hata akirudi Yanga sio issue sana.
Mwilu mimi naona yani bora abaki kule kule Kagera, labda akae misimu miwili, akae kidogo ili aongeze uzoefu. Ila kusema arudi Yanga, atacheza nafasi ya nani tena sasa pale?
Makambo.
Makambo.
Kwanza kwa nini Yanga walimwachaga Makambo? Mimi nashindwa.
Yule jamaa yule Makambo si yule nani mshikaji mpigaji yule. Kwani hujui Zahera?
Ndo ali nani?
Yeye mwenyewe ndo meneja afu anasema kama akitaka watoe hela.
Aha, kwa Yanga wakagoma kutoa hela.
Kwa hiyo yule mshikaji mpigaji. Kwa hiyo ili Makambo arudi inabidi na Zahera arudi.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi Makambo hawezi kurudi kwa sababu za hela hiyo.
Zahera yupo atacheza na nani sasa? Nani atakuwa anamchezea?
Yanga sio watamfuatilia wenyewe, kwani uwezo wake sasa alikuwa anaonyesha uwanjani, kwani uwezo ulikuwa unamtegemea nani Zahera?
Kwa sababu Zahera ambacho anakisema saizi, yani inasemekana kwamba anasema Yanga watoe hela. Sasa manake akirudi yeye, manake sitakuwa rahisi kusema huyu na atarudi kwa mkopo bure atacheza.
Kwa hiyo Zahera yeye ina maana ndo nani?
Zahera ndo anamsimamia Makambo.
Mheshimiwa, kaka salama?
Kwa hiyo
Bosi, salama ndugu yangu. Uko poa?
kama atarudi Zahera basi itakuwa fresh nani Makambo itakuwa kuna uwezekano wa kurudi. Ila hivi hivi
Afu kwa Simba kuna issue ya nani ya Matola na imekaje? Nasikia Matola ndo anaenda pale kwa msaidizi na nini, na Simba wanampeleka kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga. Yaani wanaamini ya kwamba Matola ana uwezo mzuri sana wa kuifunga Yanga kwa sababu alipokuwa Lipuli alikuwa anafanya vizuri. Alipoenda Polisi kule amefanya vizuri sana alipokutana na Yanga zile goli 3-3. Sasa hivi unaonaje? Yaani ni kocha ambaye anafaa kuwa msaidizi pale Yanga nani Simba?
kwanza pale wamwache kwanza kwa sababu yani wataanza kujivuruga wenyewe. Kwanza mechi itakuwa ni mpya, kwa hiyo kile kitu kitakuwa kipya. Maana yake vitu ambavyo wataenda kuvifanya pale. Yani kama watabadilisha benchi la ufundi afu ndo wanaenda kukutana na Yanga, Simba, watapigwa nyingi sana.
Yeah. Lakini yule mzungu kama hajakaa hapo ni benchi mpaka sasa hivi ina maana ndio. Kwa hiyo issue pale ni lazima watafute mtu, yani hawaepuki kutafuta mbadala wake.
Ndio itakuwa ndo bye bye. Matola mechi za mwanzo itakuwa ni ngumu sana kupata matokeo kwa sababu yani hata wachezaji ambao amewazoea pale, kwa sababu utasema labda yupo timu ya taifa kwa kuwa na wachezaji anawajua jua, lakini sio sana ajui yule mfumo ambao unatumika ndani ya Simba, japokuwa na yeye ni kocha.
Lakini makocha si wanaendaga sehemu wanakaa siku tatu kwa sababu kocha pale ni kwenda kushift tu kutoka kwenye mfumo wako unaotaka na ule mfumo ambao ulikuwepo mwanzo. Kwa hiyo kocha anaweza tu kuna nini.
Yeah, kurudi yani unajua mechi za unapozungumzia mechi ya Yanga na Simba, yani tofauti kabisa unavyosema labda anacheza Lipuli na Simba au Lipuli na Yanga. Tofauti, yani vitu viwili tofauti ambavyo vinajitegemea. Kwa hiyo kwenda kwake pale sasa namna atakutana na ile tunasema pressure inaanza kwanza nje ya uwanja, ndani ya uwanja, afu naye sasa ndio yupo kwenye benchi, afu ndo mpya. Sasa unafikiri ataweza kufanya maajabu akapindua meza eti kisa alifunga akiwa Lipuli?
Babu, unaonaje issue ya Matola?
Au kwa kuwa alikuwa
Issue ya Matola unaionaje? Issue ya Matola anatajwa kwamba anaenda kuwa kocha msaidizi Simba. Wewe unaona anafiti kweli sasa hivi?
Anafiti wanavyodai Matola ataka awe katika timu ya vijana ili apandishe vijana pale kama alivyopandisha kina
Hawa kina Ajibu, kina Mkude.
Ajibu, ndio maana wamemrudisha pale.
Lakini sasa Matola atakuwa anatoka, yani unajua nayo haipendezi, unatoka timu ya wakubwa ligi kuu, ulikuwa unawania ubingwa alafu unaenda timu ya vijana tena. Hiyo inakuwaje? Si unakuwa umemshusha sana.
Si unajua tena Watanzania mtu ataka awe na sifa, anafundisha Simba, ndio kitu anachokitaka au sifa.
Sasa pale alitoka Matola pale, hao inajibu wote kawakuza yeye. Leo anakuja tena kurudi pale pale, anarudi chini kule kule tena. Kweli?
Ndio hivyo unapokwambia sifa, yani ya kuambia anafundisha timu kubwa.
Anafundisha timu kubwa.
Baadaye angebaki kule kule, angekuwa na sifa nzuri kama kapandisha timu, timu ilikuwa inafanya vizuri, lakini ndio hivyo tena. Yeye shida yake arudi Simba, ajulikane yupo Simba.
Kwa hiyo issue pale ni ukubwa wa timu, sio kwamba ukubwa wa timu labda na mfuko utakuwa unasoma zaidi.
Na mfuko utakuwa unasoma vizuri.
Kwa sababu akiwa Simba ina maana mshahara utakuwa tofauti na ule ambao anachukua kule. Lakini yule polisi kama vile amefiti, unajua?
Polisi imefanya vizuri kwa sababu yake. Lakini nashangaa kilichomtoa kule tena kurudi Simba nini?
Sijui, ngoja tuone labda issue yenyewe labda inaweza ikabuma kwa sababu na yeye bwana jamaa ana misimamo sana. Unajua Matola ni kati ya makocha ambao ana msimamo sana.
Sawa sawa.
Unaona? Mshikaji wake na jamaa hapa ana Simba mwenzie. Kwa Kwa hiyo mimi ninachokiona
Yaani bora liende, yaani akienda Simba kidogo, yani wazawa, ila bora kwa nini au kocha? Unajua yule jamaa yule sio
Matola hana leseni ya kumfanya awe kocha mkuu.
yaani ndio likasome sasa lile jamaa, yaani
Labda alipoenda polisi, mimi kuna siku moja alisema kwamba issue yake anaenda kule kwa sababu atapata nafasi ya kusoma. Sasa sijui kama ule mpango bado upo au vipi, au kama akipata hiyo tamaa ya hela anaweza akaachana na issue ya kwenda kusoma.
ndo asome. Yaani bora akasome kwa sababu kama akisoma itakuwa rahisi sasa itakuwa kocha mkuu. Sababu kwenye
Mwanangu, eti nasikia Matola ndo kocha wa Simba sasa hivi. Nasikia Matola ndo kocha wa Simba sasa hivi.
Yeye chips tu.
Ye chips.
Na
Haji yeye na mpira wapi na wapi yani, lakini unajua ni binadamu wachache sana utawakuta wafuatilia mpira.
wachache sana, ila wengi wao wanafuatilia
Wengi sana watakuwa wanafuatilia mpira, na ndio maana jana mimi nilikuwa naangalia kwenye ngumi, unaona watu wengi wale ambao wanafuatiliaga mpira ndio wamejaa pia kwenye ngumi. Yaani kwenye ile pambano ile la jana la Mwakinyo, watu wengi ndio wale ambao walikuwa pia wamejaa kule. Kwa hiyo kwenye michezo huwezi kuepuka. Yaani ukiwa hata wewe kijiweni unafanya issue zako zote, lazima utajikuta tu asilimia kubwa ya watu walioko pale
Mchezo lazima ufuatilie sana. Yaani kama mimi michezo ya ngumi naifuatilia sana.
wanafuatilia sana. Wewe shabiki wa bondia gani ni mkubwa kabisa? Bondia gani unampenda sana?
Mimi
Mwakinyo.
ambaye alizingua jana.
Mwakinyo watu wanasema ngoja ngoja sawa.
hajazingua. Mimi hapa sikiliza, zile ngumi mimi nilikuwa nazifuatilia. Watu wengi sana walikuwa wanaangalia ngumi ambayo ilikuwa inamuingia usoni. Unaona? Yule Mwakinyo alikuwa amelinda sana uso wake. Uso wake haujachezewa. Tofauti na yule jamaa uso Mfilipino kakipigwa sana ngumi za uso.
Ule Mfilipino.
Ndio Mwakinyo alipopatia pointi. Lakini watu ambao hawaelewi ngumi ni nini ndio wanakwambia Mwakinyo kapigwa, lakini hajapigwa.
Lakini wengi walikuwa wanamlaumu, wanamwambia kwa nini anaenda kwenye kamba alafu anagadi. Wanahofia kama vile kuna saa anaweza akakosea akafungua uso jamaa akaingiza.
Kwenda kule kwenye kamba kumemsaidia sana. Yule jamaa anajua. Yule ambaye alikuwa anapigana naye yule Mfilipino alikuwa anajua.
Ule Mfilipino.
Kwa hiyo bila kucheza na kamba, yule alikuwa anaangushwa mapema sana. Mwakinyo alikuwa anapigwa mapema sana.
Kwa hiyo alikimbilia kamba sasa. Yaani kamba ndo zimemuokoa.
Kamba ndio ilikuwa inamsaidia, imemuokoa. Sababu angekuwa anasimama kati, angeangushwa mapema sana.
Hajui.
Angeangushwa mapema.
Angeangushwa mapema sana.
Kwa sababu ile alodondoka ni ngumi alipigwa, aliteleza kama watu wanavyosema.
Ile pale ile ngumi jamaa aliporusha ile ngumi, unaona yani alirusha ngumi kama hivi.
Ehe. Umeshamaliza sasa. Au sio?
Nitaka
Fresh.
Ile ngumi imepita hivi afu ile ngumi yani alimsukuma na mkono hivi
kumchukua bwana, unajua?
Wale mpiga kwenye kichwa ambao sio ni huku, ni sehemu ambayo pia kwenye ngumi hairuhusiwi.
kwenye kichwa. Kwenye ngumi hairuhusiwi.
Unaruhusiwa kupiga mbele sio nyuma huko. Ndio. Kwa hiyo unamuonaje? Yaani unaona ya kwamba huko mbele kuna picha inaonekana ya kwamba atakuwa bondia mzuri zaidi au kuna vitu anatakiwa avifanye?
Akifuata maelekezo, akipata kocha mzuri ambaye atamfundisha jinsi ya kupiga ngumi vizuri, kwa sababu alikuwa anapata chance ya kupiga, anapiga moja alafu anashindwa tena kushambulia.
Yeah. Amesha hapo muongea. Na kuataki, anatakiwa defense.
Kwa alikuwa hawezi kushambulia.
Alikuwa hawezi kushambulia.
Alikuwa anapiga moja, unaona kama vile jamaa ameshalegea, lakini hawezi kupeleka nyingine.
Anapiga moja alafu anasubiria yule mwenzake tena ajipange. Na wakati ukishapiga moja, ina maana tayari ule ushamchanganya, ukimpelekea kama mbili bila anazidi kuchanganyikiwa.
Alafu
Kama ule jamaa alivyoshinda alompiga ule South Africa, ndio.
Ameona mwenzake alikuwa anapiga ngumi kwa ukweli
Sababu ule alimchanganya jamaa akajikuta amepigwa ngumi isiyopungua 7 bila kunyanyua mkono wake juu.
bila kunyanyua mkono.
Na ile issue ya gloves imekuwaje sasa?
sema
Ile issue ya Mwakinyo anavuliwa gloves na nini, nusu saa tunakaa ukumbini tunasubiria hapa pambano lianze. Ile mimi mbona sijawahi kuiona, nimeiona hapo.
Kwanza wametuzalilisha, tumeonekana kama sisi washamba vile. Wewe muda wote watu viongozi kibao wameenda pale, wameingia uwanjani pale, wanafunga funga na nini.
jambo moja tu, jambo hilo
Jambo moja tu, jambo dogo tu lile, lakini
Ile issue hata mimi niliona walizingua. Mbona walikuwa wengi sana kwenye ulingo?
Alafu kingine nini brother?
ndio hapo yani wamezingua.
Unajua mapambano yanakuwa yameandaliwa. Kama unavyoandaa pambano, gloves nayo si moja pambano, yani ndio kitu ambacho kinaenda kutumika kwenye pambano. Kwa lazima umejipanga kwa kila kitu.
Kumbe mnakikagua kile kitu. Sababu Mwakinyo gloves aliyokuja kuitumia ni zile ambazo alikuwa anazitumia kina Kidiki kwenye yale mapambano ya utangulizi. Lakini mwanzo Mwakinyo alikuwa amevaa gloves ambayo imeandikwa SportPesa, ambao ndio wadhamini wake.
Baba.
Unaona? Sasa kwa hiyo kuja kumuondolea zile gloves nini, inawezekana imempoteza kwa sababu amekuja kuvaa kitu ambacho hajakizoea.
Ngoja niangalie na kuna simu imeingia. Nimeiona baba.
Hajakizoea.
Yaani ni sawa na wewe Dizo unaenda kwenye mechi alafu unachezea kiatu kipya.
Fresh sana baba. Ushafika mjini?
Yaani ile siku ni mechi tu unavaa kiatu kipya. Lazima wewe umekifanyia mazoezi kwanza huko nyuma.
Vipi umekuta?
Kwa hiyo ile inawezekana pia nayo ilimtoa kwenye reli kama alivyosema yeye mwenyewe.
Ilikuwa kwa mchezo.
Lakini unamuonaje yani mbele
Zinatembeaje?
Basi wamwandalie.
huku?
Mbele akifanya mazoezi nini na kocha akimnani atakuwa mpiganaji mzuri.
Ngoja kwanza papa nakupigia sasa hivi.
Lakini wale watu nao wapungui. Mimi kuna wakati nilikuwa namuona Mwakinyo anazungumza na kocha wake huko mbele, alafu mara anaongea na mtu mwingine huko nyuma huko wakati yuko Yuko ulingoni.
Ah, poa poa. Hapo ukifika basi nicheke.
Mimi sioni kama ni sawa.
Sio sawa.
Yaani kama alifundishwa na makocha watatu, awasikilize wao, si ndio?
Wapambe
Sio ile kila mtu, yani wapambe walijaa wengi sana pale kwake.
Ni kweli.
Lakini sasa pale
Alafu kwenye pambano kama lile ni pambano kubwa, unajua dunia nzima wanaangalia. Unasikia yule jamaa anatoka kwenye kambi ya Manny Pacquiao.
Worldwide. Sababu jamani mtu mkubwa.
Manny Pacquiao ni bondia mkubwa duniani, si ndio? Na maana dunia nzima walikuwa wanamuangalia, unasikia?
Sana sana.
Huyu jamaa bwana anafanya nini, sawa?
Ni kweli.
Kwenda kuonekana uswahili kama ule haipendezi sana wakati mwingine.
yani labda awe ana mtu mmoja ambaye anamsimamia yani watu wale ndio wanne wanakufundisha, lakini mmoja akiwa anakusimamia hiyo inakuwa nzuri.
Mimi nilimsikia Rashid Matula jana akizungumza, anasema bwana nani huyu nani
Matula
Matula alikuwa anasema ule dogo ule Mfilipino alikuwa anaachia sana mbavu ndogo. Anasema bwana huyu kama akiweza jamaa MWAKINYO akiweza kuzitumia zile mbavu ndogo zile, ina maana anamkalisha. Na kuna saa uliona jamaa alimpelekea ngumi, afu jamaa akafungua mikono, yani kuachia kwamba ile ngumi imeingia. Sawa. Sasa mimi nafikiri yule anatakiwa saa nyingine wasikilize Wakongo kama kwa sababu yeye umri wake ni mdogo. Yeye ana miaka 24, ndio? Anapigana na mtu ana miaka 35, si ndio?
Mdogo sana.
Kwa hiyo ina maana alifanya kazi nzuri, lazima tukubali. Kuna mazuri ambayo ameyafanya.
kwa kumpiga akafanya vizuri.
Aliwakilisha nchi kweli, alijitahidi.
Ila mimi nasema alizingua. Wewe upo nyumbani, wewe bingwa wa kupiga KO, TKO sijui nini, alafu unapiga
KO, lakini labda alikuwa anawapiga ambao hawajafikia grade ile.
Na ukiangalia MWAKINYO ngumi zake alivyokuwa anarusha, yeye alikuwa kama anaotea, yani unajua kuna ngumi japokuwa kweli ni mchezo wa kuoteana, lakini yeye anabahatisha sana yani.
wewe
Yaani unaona anarusha ngumi, ana uhakika, ana uhakika
alikuwa yani ajui anachokifanya yani, amini.
Lakini najua kwenye ngumi wakati mwingine unaenda kupambana na adui ni mkubwa, si ndio?
anachokifanya.
Yaani ni mfano Polisi Tanzania wanacheza na Yanga, si ndio? Polisi Tanzania anajua kabisa Yanga ni mkubwa. Lakini huwezi kujitoa, si ndio?
Ni kweli.
Unajua ukifanya unasema bwana mimi naenda kwa Yanga kutafuta sare, si ndio? Kwa hiyo MWAKINYO mimi nilichokielewa kwake, kama haya mapungufu tunayaona sisi, alifika akaunda bondia kabisa ni mkubwa. Kwenye level yangu kanizidi.
Huyu
Ngoja basi kwanza. Kwenye level yangu kanizidi. Mimi bwana huyu mimi nikampige kwa point. Sababu mara nyingi kwenye point nyumbani unashinda.
nini pointi?
Ni kweli unashinda kwa pointi.
Hakusema hivyo kwa pointi, hakusema yeye alisema anampiga mapema raundi ya pili anamkalisha.
Nyumbani unashinda kwa point.
Nasema MWAKINYO ile pambano alikuwa anashinda mapema.
Hakuna anaenda yuko nani?
MWAKINYO alikuwa anashinda. Yaani angekuwa anajua kushambulia.
Mapambano
Sema kilichomkosti kikubwa hajui kushambulia. Yule MWAKINYO anarusha, anapiga ngumi moja, anapumzika.
Wanauliza siku hizi Roma wimbi za kiharakati, huku akisema Ununio ndo kumbukumbu iliyobaki.
Umeona? Amechukua, yani anachukua mwepesi, amepiga moja afu jamaa kapoa anamfuata, angejua kushambulia.
Sasa hamtaki, mbona mkumsapoti Mange na nyinyi mtakuwa wana.
Yaani angekuwa mwepesi ingekuwa rahisi. Hiyo mingoma yetu.
Kwa hiyo alikuwa anatakiwa ashambulie.
Alikuwa anatakiwa ashambulie. Na pambano lilikuwa jepesi sana kwake kama angekuwa anaweza kushambulia. Sababu jamaa MWAKINYO alikuwa amemzidi kimo ujue kabisa. Sababu ukiangalia tangu ngumi nyingi MWAKINYO alikuwa anampiga za kwenye utosi huku juu. Ndio ngumi nyingi MWAKINYO alikuwa anampiga yule jamaa. Kwa hiyo angekuwa anajua kushambulia au angekuwa mwepesi, angeshinda ile pambano. Kikubwa aongeze wepesi, mazoezi kama anafanya ni wepesi aongeze zaidi, na ajue atafute kocha mzuri ambaye anaweza kumsaidia ili ajue kushambulia.
Yeye kushambulia vizuri, ndio.
Kikubwa ajue kushambulia. Yule anapoenda mbele huko anazidi kukutana na mabondia wengine wakubwa.
Na kwa level yake sasa hivi anatakiwa kuwa na kocha bora.
Bora,
Yaani sio
Mwakinyo
sababu ukiangalia kama Tanzania, ukiangalia
kocha bora kocha.
kwa Tanzania kubwa, yani ana
Tanzania hapa yeye ndo bondia mkubwa sasa hivi, ndo bondia mkubwa, yeye ndo bondia anaibeba bendera Tanzania sasa hivi.
Kwa kama Simba na Yanga wanaleta makocha kutoka nje, na yeye mnamshauri achukue kocha kutoka nje kama inawezekana.
Inaweza kama inawezekana ingekuwa vizuri zaidi. Hata kama serikali inaweza ikatia mkono wake kidogo pale
wakaongeza
Saidia, si ndio?
kumsaidia kidogo, hata mchezo huu wa masumbwi uwe juu kidogo.
pale nguvu kwa sababu jamaa yani jamaa
Mwanangu umetisha mwanangu. Au sio?
Au sio bro?
Hizo fresh mwanangu.
huwa feli.
Poa.
Poa poa kama pamoja bro.
Nini mwanangu mwenyewe? Au sio babu? Fresh haina noma mwanangu.
Haina noma bro.
Tuko pamoja.
Basi wewe mnakuja kuja bwana hapa.
Takuja tusikilieni kweli.
Karibuni sana bro. Karibu sana ofisini hapa.
Takuja tu mwanangu, haina noma wala nini. Au sio? Poa basi mwanangu, siku nyingine tutaonana. Au sio? Haya.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.